Kajala, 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 Kajala bwana, nakuita mara ya tatu Kajala Frida ama Kajala Masanja, kwa sababu kitu ambacho kina happen kwa upande mzima wa Harmonize kimekuwa ni vurugu mechi. Yani hizi ni vitu ambavyo mtu mzima Harmonize anajaribu kuifanya moja kwa moja kwenda kwa Kajala Masanja ama Mama P, Mama Paula. Bwana, mambo ni aje mpenzi mtazamaji wa channel ya East Finest, mlango mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, siku nyingine tulivu kwelikweli, siku tarehe 24 mwezi wa 5 katika mwaka 2022, Jumanne fulani tulivu kwelikweli, katika harakati za kupambania maisha na tonge la kila siku. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa moja kwa moja toka kwa upande mzima wa penzi la mtu mzima Konde Boy Harmonize na baby mama wake ambaye amekuwa akimvuruga kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na usi mwingine bali ni Kajala Masanja. Bwana, tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti moja kwa moja kwenda kwa mtu mzima Kajala Masanja, ili mradi tu kuonesha wazi hisia za mapenzi kutoka upande wake wa Harmonize kwenda upande mzima wa Kajala Masanja. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna kitu ambacho mtu mzima Konde Boy ameweza kukifanya mapema kabisa asubuhi hii ya Jumanne, na hichi ni kitu ambacho kimeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Kajala Masanja, ikaenda kuonesha wazi kabisa kwamba ni dalili moja kwa moja kwamba Harmonize anazidi kumhitaji Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Bwana, kuna ujumbe ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo katika upande mzima wa Insta story. Yani ni ujumbe mzito kweli kweli, yani watu wengi wameshangaa kuona katika upande mzima wa Harmonize kwenda kwa upande mzima wa Kajala Masanja. Bwana, nikwambie tu kwamba moja kati ya wadada ambao wanamsumbua kweli kweli mtu mzima Harmonize, basi Kajala Masanja anashika namba moja, ukizingatia kwamba kupanda na kushuka, zile ups and down katika maisha ni vitu vya kawaida kabisa na ni vitu ambavyo vipo kila siku. Hivyo basi mtu mzima Harmonize alivyokuwa na Brianna, tunaona wazi kabisa kwamba alimweka mbali kabisa mtu mzima Kajala Masanja, lakini pindi tu alipoanza kuachana na Brianna, moja kwa moja akaanza kurudisha majeshi yake kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Kajala Masanja. Lakini vitu ambavyo vilisababisha mpaka Kajala Masanja na Harmonize waweze kutengana, tunafahamu kwamba ni jambo ambalo la Harmonize kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala Masanja ambaye ni P ama Paula. Hii ni jambo kubwa ambalo mtu mzima Harmonize alifanya kwa upande mzima wa Kajala na familia yake ya mtoto wake ambaye ni Paula Kajala, mtoto wa P Funk Majani, producer wa kitambo hicho. Lakini tunafahamu kwamba jambo hilo bwana ndio jambo ambalo mpaka hivi leo mtu mzima Konde Boy amekuwa akihangaikia kuomba mradhi na kuomba asamehewe juu ya kosa hilo ambalo alifanya baada ya kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala Frida ama Kajala Masanja, na mzungumzia Paula Kajala. Bwana, jambo hilo ni jambo ambalo kila mtu alifahamu na jambo ambalo liko wazi kabisa katika jamii hii ya Kitanzania. Yani Harmonize amefanya kosa kubwa kweli kweli baada ya kumtaka kimapenzi mtoto wa Kajala ama P ama Paula. Sasa bwana, kuna ujumbe hapa ameenda kuandika mtu mzima Konde Boy katika peji yake nzima ya Instagram siku hii ya leo, na tunafahamu kwamba alifanya vitu tofauti tofauti, vitu lukuki kwa ajili ya kuomba radhi na pia vile vile kwa ajili ya kumpata Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani. Na zungumzia mitaa ile pale ya Konde Village, mitaa ile ya Salasala. Tunafahamu kwamba alika bango la takriban milioni 12, lakini pia vile vile aliweza kununua maua ya takriban milioni 5, lakini pia vile vile aliweza kununua vieni takriban milioni 3, na pia kubwa kuliko aliweza kununua gari mbili. Nazungumzia Range Rover Sport rangi nyeupe na rangi nyeusi. Hizi zote ni takriban milioni 200 kwa ujumla kabisa za hizi gari zote mbili, Range Rover Sport rangi nyeupe na rangi nyeusi. Sasa bwana, tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy amekuwa akihangaikia swala hili hapa la kimahusiano na pia vile vile kumtaka Kajala Masanja aweze kumsamehe na aweze kurudi nyumbani. Bwana, ukipita katika peji nzima ya Instagram ya mtu mzima Konde Boy siku hii ya leo utakutana na ujumbe huu hapa. Ameweka picha za warembo ya juu kabisa, ameandika this is not life.
Kuna wadada ambao wamekuwa wamekaa chumbani, wapo katika kitanda, mwingine akiwa anacheza simu, mwingine akiwa anaangalia TV, yani kila mtu ana mambo yake katika picha hiyo ya juu kama unataka kuona hapo. Lakini pia vile picha ya chini aliweka Cristiano Ronaldo akiwa na mke wake, akiwa na watoto wake. Hivyo basi picha ya juu ameandika this is not life. Picha ya chini ambayo inaonyesha Cristiano Ronaldo akiwa na familia yake ameandika this is life. Hii yote ni kwa maana ya kwamba amechoka kudangadanga, na pia vile vile anamsihi Kajala Frida asiwe kama wanadada ambao wenye picha ile ya juu, kwa sababu wanadada ambao hawajaolewa ama hawako katika mahusiano muhimu, mahusiano ambayo yako serious, wamekuwa wanakaa vikundi vikundi wakiwa chumbani. Hivyo basi anamwomba Kajala Masanja aweze kumchukua P na aweze kumchukua Zuu mtoto wa Konde Boy, na aweze kutengeneza familia moja ambayo ni ya Konde Boy, Zuu, Kajala na Paula. Hivyo basi hayo ndiyo maisha ambayo mtu mzima Konde Boy anahitaji kutoka katika upande mzima wa Kajala Masanja, Mama P, Mama Paula. Hivyo basi anamsihi Kajala Masanja aweze kutofanya vitu ambavyo wanavifanya wadada wa siku hizi, wadada wa mjini, kukaa vikundi na kukaa chumbani wakiwa wanafanya mambo tofauti tofauti ya dunia hii na anasa hizi ambazo zimekuwa zikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii na katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana mtu mzima Konde Boy anajaribu kuonesha hisia za dhati na anajaribu kutoa ushauri kabisa moja kwa moja kwenda kwa upande mzima wa Kajala Masanja, lakini pia vile vile anamsihi Kajala Masanja kwamba anahitaji kutengeneza familia naye na aweze kuwa mke bora katika upande mzima wa watoto wake, lakini pia vile vile hata Mungu akijalia aweze kupata mtoto naye katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mimi ninavyoona kwa upande wangu kabisa, naona kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy bwana anafanya kila jitihada ili mradi tu Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani, lakini pia vile vile anajaribu kumfanya mtu mzima Kajala Masanja aweze kubadilika katika maisha haya ambayo anaishi na aweze kuwa katika sehemu nzuri ya ustaarabu na sehemu nzuri ya kibinadamu na watoto wa kike wanavyotakiwa wawe katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mambo ni moto kweli kweli na ni vitu ni vingi kweli kweli. Yani Kajala Masanja amekuwa akimsumbua kweli kweli mtu mzima Konde Boy, na mtu mzima Konde Boy ameonyesha wazi kwamba yeye hachoki na yeye atapambania kombe lake na atapambania penzi lake mpaka mwisho wa dunia hii. Hivyo basi Kajala Masanja awe tayari kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy akate tamaa, na pia vile vile atapigania penzi lake hili mpaka Kajala Masanja aweze kurudi nyumbani. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, cha msingi ni wewe kutoa comment yako, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Langu jina ni Chapo.